Katika Suratu Shuara aya nambari 227, mwishoni mwishoni kabisa, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametoa onyo hili, akasema: wasayalamu alladhina dhalamu ayya munqalabin yanqalibun, na muda si mrefu hivi punde watakuja kujua wale ambao walioishi katika maisha ya dhulma ni mafikio gani ambayo watakuja kufikia. Muda si mrefu watajua tu. Hii wataalamu wanasema kwamba hadha waidun amun fi kulli dhalimin, kwamba hili ni kamio linalomuhusu, linalomuenea kila mwenye kuishi katika ulimwengu huu kwa maisha ya dhulma. Kupitia sehemu hii na nukta hii ya msingi ya aya hii na kamio hili la Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya sekta hiyo inayoitwa dhulma, ningeomba tuwazimane masikio leo ili nifikishe kipengele hiki. Kama tuna maisha ya kujisahau katika sekta ya dhulma, basi tuone kwamba tunajisahau katika kipengele kizito sana kwenye maisha, kwa sababu hata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ilifika wazi akasema, ittaqu dhulma fa inna dhulma dhulumatun yawmal qiyama. Jamani, katika maisha yenu chonde chonde mnavyoishi, jiepusheni sana maisha ya dhulma, kwani madhara ya dhulma ni kutengeneza kiza kinene siku ya Kiyama. Dhulma humtengenezea mwenye kazi hiyo ya kudhulumu kiza kinene siku ya Kiyama. Kwa hiyo safiri vizuri katika maelezo hayo kwamba dhulma inatengeneza kiza kinene siku ya Kiyama. Kama itakuwa inatengeneza kiza kinene siku ya Kiyama, je, hapa ulimwenguni dhulma itakuwa kweli inatoa mwanga? Au ndio mfumo ule ule? Kama kiza kinene siku ya Kiyama, kwa nini usipate kiza kisianzie hapo ulimwenguni kwa maisha ya dhulma? Hapa kuna somo kubwa ambalo tunatakiwa tukumbuke na tukumbushane. Na leo nukta yangu ya msingi kwenye kipengele cha dhulma na madhara ya dhulma, mabwana, tukumbuke hakuna dhulma kubwa na mbaya sana kama kujisahau au kujisahaulisha au ukaamua tu kutengeneza dharau ya aina fulani ukaanza kumtelekeza aliyekupambania katika maisha yako, ukamsukumia mbali, usimjali, usimthamini na wala usimjue kwa lolote, lakini huyu aliumia kwa sababu ya kuandaa maisha yako. Hii ni dhulma kubwa. Hakuna dhulma kubwa kama hii mabwana. Na hii vijana wa leo ndio tumeishika. Waliotupambania katika maisha yetu, wazee wetu, wazazi wetu. Imefika wakati mtu akishafika katika level fulani, akawa amepata alichokipata, akawa amefikia katika level aliyofikia, basi anamsahau mzazi wake aliyohangaika, aliyempigania mpaka kufika hapo alipofikia. Yaani anajiona kana kwamba aliruka mwenyewe akafika pale, lakini anakuja kumsahau mlezi wake aliyepambana kuhakikisha yeye anafikia malengo yake. Alipofika anamuona huyu kama tambara tu la takataka, kamtupilia mbali. Bwana, hii ni dhulma kubwa.
Wako baadhi ya wazazi wananyanyasika, wakati huo hawa waliopambaniwa maisha wanaendelea kula maisha. Usisahau kuna wakati mzazi wako wakati anakupambania kwenye maisha yako alishindwa kula vizuri kwa ajili ya kukupambania wewe. Kuna wakati mzazi wako alishindwa kuvaa vizuri kwa ajili ya kukupambania wewe. Kuna wakati mzazi wako alidhalilika kwa madeni kwa ajili ya kukupambania wewe. Kuna wakati mzazi wako aliishi katika maisha ya fedheha kwa ajili ya kukupambania wewe. Leo hii wewe umefika ulipofikia, umepata ulichokipata, unashindwa kuumia kwamba mzazi wako anapokosa chakula wewe unachukulia kitu cha kawaida. Mzazi wako akikosa pa kulala wewe unaona cha kawaida iko kitu. Mzazi wako akiendelea kufedheheka na kudhalilika kwa madeni, wewe wakati huo unaishi maisha mazuri, unaona jambo la kawaida. Hii ni dhulma mbaya sana. Ittaqu dhulma fa inna dhulma dhulumatun yawm alqiyama. Jamani, jiepusheni chonde chonde, jiepusheni na dhulma za namna hiyo, kwani dhulma hizo zinakwenda kutengeneza kiza kinene siku ya Kiyama. Kipengele hiki wa bwana tumejisahau. Mzazi wako aliyepambania maisha yako, ukishafika katika wakati wa wewe sasa unajiweza, ni zamu yake sasa na yeye aone maumivu yale niliyoyapitia, faida yake ni hii. Machungu yale niliyoyaona leo matamu yake ndo haya. Na ifike wakati mzazi huyo aone raha akiwa yupo katika maisha yake ya ulimwenguni kabla hajaondoka, lakini pia mzazi wako huyo ajisikie faraja hata baada ya kuondoka katika ulimwengu huu. Nataka niwakumbushe kitu kidogo, na kwa kuwa hutuba yangu itakuwa fupi sana, niwakumbushe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye aliguswaje na yule ambaye aliyepambania katika malezi yake, aliguswaje na yule ambaye kuna wakati alinyanyasika, kuna wakati alifedheheka ili kuhangaika kuona kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapata salama na amani na anafanya kazi zake kwa uzuri. Hivi mnamjua ambaye alipambana na kujitoa kwa kiasi kikubwa pamoja na fedheha ambazo alikuwa akipitia kwa wale ambao walikuwa wakimheshimu zamani? Ni nani huyo? Ammi yake Abu Talib. Tunafahamu katika historia Abu Talib kwanza hakuwa Muislamu, lakini wakati Mtume sallallahu alaihi wasallama analelewa na yeye kuanzia umri ambao wa miaka 8, kwamba Abu Talib anapokea kijiti cha malezi kutoka kwa mzee Abdul Muttalib ambaye ni babu yake mzaa baba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuanzia muda huo mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam anafika umri wa miaka 25. Sasa anaona ni wakati sasa muwafaka wa kuweza yeye kuwa na mtu, yani kuoa. Abu Talib anaendelea kumpambania, anamsimamia katika ndoa yake mpaka anaoa. Baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaendelea na makuzi mpaka anafika umri wa miaka 40. Sasa anakabidhiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kijiti cha kuongoza umma katika ulimwengu huu na kutoa maelekezo sahihi yanayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana anapewa utume. Mtume sallallahu alaihi wasallam bado yupo katika himaya ya baba yake, ammi yake Abu Talibi. Lakini wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam sasa anawafata watu mmoja mmoja na kuwaambia, jamani, njia sahihi ni hii, Nimeelekezwa na Allah, nimetumwa rasmi kuja kuleta ujumbe huu, watu waachane na tabia hizi, wafuate taratibu hizi ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala anazitaka. Katika watu waliopambania baada ya kufikishiwa tu ujumbe na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa anzir ashirataka alaqrabin, nenda kawafikishie, kawaonye jamaa zako wa karibu, wale wa ndani wako. Abu Talib unamfikia ujumbe huu, Abu Talib anagoma, sema bana, mwanangu sikiliza, wewe kama una jambo lako wewe pambana tu, endelea kufanya kazi yako, mimi nitaendelea kukugadi, lakini kwenye hilo niache kwanza, bado. Ilikwenda katika mazingira hayo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anafanikiwa kuwabadilisha watu wengi kutoka katika maisha waliokuwa wakiishi na badala yake wanaingia katika maisha anayotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuyaridhia. Wengi alifanikiwa kuwatoa huko, lakini kila akizunguka akirudi roho inamuuma, anamwangalia baba yake ambaye amempambania katika malezi. Leo hii anaona sasa njia salama ya baba yake kunusurika ni hii, lakini baba anagoma. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaendelea kuumia, lakini hachoki, anaendelea kumlingania siku hadi siku. Abu Talib bado anaendelea kuwa na msimamo wake. Ilifika wakati sasa Abu Talib umefika muda wa yeye kurejesha amana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana kuondoka katika ulimwengu huu. Muda huo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa yupo katika mazingira ya maisha yake anajitegemea na yuko na familia yake, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifunga safari kwenda kumuona ammi yake. Anafika anamkuta katika mazingira ya hali ngumu sana, maradhi tayari yameshashtadi. Mtume sallallahu alaihi wasallam cha kwanza kabisa anamtazama baba yake, anasema da, hii hali ishakuwa sio. Akaanza kumng'ang'ania, anamwambia qul la ilaha illa Allah kalimatan biha ashhadu laka inda Allah, wewe sema neno hili la la ilaha illa Allah, ni neno ambalo mimi nitakwenda kukushuhudilizia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba bwana baba yangu mimi alibadilika kutoka huku akaingia huku. Kwa hiyo sasa hata ile shafaa yangu mimi itapata nafasi nzito, kwa sababu uliingia na tiketi ya neno hili. Nakuomba baba, tamka shahada, baba silimu wewe. Kwa nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam uchungu wake mkubwa ni kumpambania, kwa sababu yeye tayari kashafika katika level kwamba yeye katumwa na Allah kuwanusuru watu watoke kwenye mazingira yasiyofaa wakae katika mstari ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anautaka. Kwa kuwa ameagizwa jambo hili, basi katika jambo ambalo lilikuwa likimuumiza kichwa, kwa nini watu hawa nawaweza wengine wote hawa wanaingia katika neema na hatimaye wengine wameweza kufanikiwa kubashiriwa pepo wakiwa hapa ulimwenguni kabla hawajafa, lakini kupitia katika maelekezo yangu, usimamizi wangu, mikono yangu mwenyewe. Lakini baba yangu huyu aliyonipambania nafanyaje? Mtume alikuwa anaumizwa sana hiyo hali. Basi alipofika akawa anambembeleza asilimu, anambembeleza ili tu apate kibali cha kumwombea zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili afike salama huko anakoelekea. Baba yule aliendelea kugoma, ikataa, na mpaka hatua ya mwisho hali ilipokuwa imezidi sana, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa uchungu aliondoka, alitoka pale. Lakini baada ya kushuka aya, Mungu anamwambia Mtume, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha, hakika wewe Muhammad una uwezo wa kumuongoza unayempenda wewe, walakinna Allaha yahdi man yasha, lakini Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndio anamuongoza yule amtakaye au anayetaka aongozeke, ndio Mungu anamuongoza. Sasa huyo bwana, wewe ushafikisha jambo lako, hiyo iliyobakia tena sio jambo lako, achana naye. Mtume sallallahu alaihi wasallam chozi unamtoka, anaondoka mbele ya baba yake, ami yake Abu Talib, akiwa anajua kabisa kwamba hapa sasa ni shafeli, lakini mimi hamu yangu baba yangu huyu, kufanikiwa kwangu kote katika mazingira yangu ya dawa, huyu alikuwa ndo mtetezi wangu.
Leo hii mimi nimeingia kwenye mafanikio makubwa mpaka watu wananiamini. Lau si yeye huyu kunisimamia, yawezekana nisingefika kwenye hatua hii. Siwezi kukubali, mimi lazima huyu nimpambanie. Lakini mwisho Allah anakuja kuleta aya ya kumkatisha tamaa kabisa, mwambia achana naye. Mtume wakati anaondoka bado fikira zake anafikiria jinsi gani ya kumnusuru ammi yake. Amekwenda nyumbani kwake, ametulia. Katika moja ya riwaya ya kuelezea sababu ya kushuka kwa aya inayopatikana ndani ya Suratu Tauba aya 100 nambari 113, ma kana linnabii walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikin. Ziko riwaya nyingi, lakini moja ambayo pia nimeichagua ni ile ambayo ilikuja kuelezwa na Sayyidina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha. Alitusimulia kisa mpaka aya ile inashuka baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuondoka, baada ya kuona sasa hali ishashindikana ya kumfanya yeye asilimu baba yake mdogo, akarudi nyumbani akaenda kukaa kimya, anatafakari hii hali itakuwaje. Baada ya muda Abu Talibi anapokea taarifa kwamba mzee Sayyidina Ali anapokea taarifa kwamba mzee Abu Talibi sasa ameshafariki, ambaye yeye Sayyidina Ali ni Ali ibn Abi Talibi, kwa maana aliyefariki ni baba yake mzazi. Sasa hapa nafanyaje? Inabidi niende nikamfikishie taarifa brother, manake yule ni kaka yake, lakini pia kaka mkwe, baadaye kwa kuja tena kuwa mkwe wake, kwa sababu alikuja akaoa binti yake Fatima binti Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo upande ni brother wake, kwa maana ya baba mkubwa na mdogo. Kaona nimfikishie brother kwamba mzee kashaondoka. Anasimulia Sayyidina Ali ibn Abi Talib anasema, lamma mata Abu Talib akhbartu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam bimautihi fabaka. Zama alipokufa Abu Talibi, mimi nilipeleka habari kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, habari zinazohusu kifo chake yule mzee. Taarifa zilipofika tu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fabaka, Mtume akalia, akaangusha kilio sana kwa machungu mengi. Kuna vitu vingi anavifikiria kwamba mzee ni kweli ameondoka, kuondoka huku ni haki ya kila mmoja, lakini mimi pambano langu kubwa, jinsi gani atanusurika mzee aliyepambania maisha yangu, jinsi gani atapata salama mzee aliyejitoa kwa ajili ya maisha yangu kwenye malezi. Kwa hiyo hilo ndio lilikuwa jambo lake kubwa na ndio hamu yake kubwa. Kwa hiyo kilio cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kilikuwa kikubwa. Thumma qala, Sayyidina Ali anasimulia, kisha Mtume akasema baada ya kulia akasema, idhhab faghsilhu wakafinhu wawarihi ghafara Allahu lahu wa rahimahu. Maneno aliyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamuagiza wewe, sikiliza, sikiliza ndugu yangu, wewe nenda kamuoshe, kamvalishe nguo vizuri, nenda kamwandalie stara ya kwenda kumuhifadhi mzee. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa maagizo hayo wakati huo ana machungu mazito sana yaliyokuwa ndani ya nafsi yake, kwamba yule aliyepambania maisha yake leo anaondoka katika mazingira yale. Nini alichokifanya baada ya hapo? Ndio kwenye funzo letu. Sayyidina Ali anasema, wajaala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama yastaghfiru lahu wala yakhruju min baitihi hatta nazala Jibrilu bihadhihi alaya. Anasema Sayyidina Ali, baada ya mimi kunipa taarifa hizo nikasimamie taratibu za kumhifadhi mzee Abu Talib kule alipo, Mtume sallallahu alaihi wasallam kuanzia hapo yeye aliingia ndani akajifungia ndani, Akawa anafanya istighfari kumwombea msamaha, kumwombea msamaha mzee Abu Talib. Kumbuka wakati agizo linatoka, nenda kamuoshe, kamvalishe, kisha nenda kamuhifadhi wawarihi. Baada ya hapo alitoma maneno kwa maana ghafara Allahu lahu wa rahima, Mungu amrehemu, Mungu amsamehe. Lakini wakati huo bado ana machungu, anamrehemu vipi, anamsamehe vipi, hali ya kuwa dini yenyewe hajakubali kuingia huko. Lakini bado akajipa ujasiri, baada ya maagizo yale akajifungia ndani, akawa anafanya dua ya kumwombea, ya kumrehemu na kumwombea msamaha baba yake Abu Talib. Hii yote kuonyesha kwamba jinsi gani na yeye alikuwa anaguswa na kupambania maisha ya yule ambaye alipambania maisha yake kabla. Tamaki Jibrilu anashuka na aya iliyopo ambayo nilitanguliza kusema iliyopo ndani ya Suratu Tauba aya nambari 113. Jibrilu anaileta aya inayosema baada billahi minash shaitani rajim, ma kana linnabiyyi walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikin walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Aya ni hii, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ma kana linnabiyyi walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikin, haitakikani na haikubaliki kwa mtume na wala kwa wale ambao walioamini, waumini wa kweli walioamini imani ya sawasawa, an yastaghfiru lilmushrikin, kuwatakia msamaha, kuwaombea dua ya maghfira wale walioukataa Uislamu wakafa hali ya kuwa sio Waislamu. An yastaghfiru lilmushrikin. Tena Allah subhanahu wa ta'ala akagongea msumari kwa kusema walau kanu uli qurba, hata kama hao walikuwa ni ndugu wa karibu ambao wewe una uchungu nao, muda wa kuwa hao wa kuingia katika upande huku wa kuchukua kibali cha wao kuombewa msamaha, basi haitakikani kwa waumini na haitakikani hata kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwaombea msamaha, kuwaombea dua ya msamaha hao. Muda gani? Min ba'di ma tabayyana lahum, baada ya kuwabainikia hao, annahum ashabul jahim, kwamba hao waliokufa kwa kuukataa Uislamu, kwa kukataa kuingia katika taratibu ambazo wanaweza wakapata kibali cha wao wakiombewa kukubaliwa, haitakikani hao kuwaombea. Sasa ndugu zanguni, mpaka aya inashuka hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam anakatishwa tamaa kwamba bana, hata hilo pia umefeli. Kama ulifeli lile la kwanza, na hili pia umefeli. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa tena hana jambo. Na kitu kikubwa kabisa cha kujifunza, kama Mungu anasema makana linnabii walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikin, kama unapigia mstari haya maneno, kuna kitu kinaitwa mafuhumu almukhalafa, yani mafuhumu ambayo kinyume chake. Sasa kama haitakikani kwa mtume, haitakikani kwa waumini kuwatakia msamaha, kuwaombea msamaha wale ambao walioondoka hali ya kuwa sio Waislamu. Kinyume chake, kama aliyeondoka ni Muislamu, je, ni jukumu lako kumwombea maghfira. Kama atakuwa sio Muislamu, si jukumu lako kumwombea maghfira, si jukumu lako. Ndugu zangu watukufu, kisa hiki kinatufunza. Angalia mapambano ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kumpambania mzee wake ambaye anatambua wazi kwamba huyu kuna wakati alikosa usingizi kwa sababu ya kupambania maisha yangu.
Kuna wakati aliingiwa na kero mbalimbali, alikabiliana nazo kero kwa sababu ya kupambania maisha yangu. Kuna wakati alikosa kula vizuri kwa sababu ya kupambania maisha yangu. Lakini kuna wakati alikubali kutukanwa kwa sababu ya kupambania maisha yangu. Leo hii nimefikia hayo maisha, na mtelekezaje huyu? Nakubali vipi aishi katika maisha magumu, aishi katika mazingira magumu, aende katika mazingira magumu huko anakoelekea, na ile hali mimi aliyenipambania tayari nimekaa katika mstari fulani. Ndio somo hilo, ndio somo ambalo leo tutataka tujifunze. Kama kuna dhulma mbaya ambayo Mtume swalla sallam anataka kutuelekeza hapa, kama kuna dhulma mbaya, hakuna dhulma mbaya kama ndugu yangu Muislamu kumtelekeza, kupotezea, kudharau matatizo yake, kudharau shida zake yule ambaye aliumia katika kukupambania wewe kwenye maisha yako mpaka umefika hapo ulipofika, ni kwa mapambano ya mlezi wako. Leo hii unapata ulichokipata, unaridhika mzazi wako aendelee kufedheheka, unaridhika mzazi wako aendelee kudhalilika. Wewe ni mwanadamu wa namna gani? Ittaqu dhulma fa inna dhulma dhulumatun yauma alqiyama, jiepusheni na dhulma, hakika dhulma ni kiza totoro siku ya Kiyama. Na si siku ya Kiyama tu kiza totoro, utaanza kupata kiza totoro katika maisha yako ya kawaida kwenye ulimwengu huu, kwa sababu umefanya dhulma mbaya ya kumtelekeza aliyekupambania. Si ujanja wako huo. Ndugu zanguni, tumuombe sana Allah subhanahu wa ta'ala atukumbushe, atufikirishe, tuwaone waliotupambania, tuwathamini waliotupambania, tuwajali waliotupambania, tusiwadharau waliotupambania, tuumizwe kwa maumivu yao, kwamba wakiumia wao tuumie sisi. Wakidhalilika hao tuone tunadhalilika sisi, wakifedheheka hao tuone tunafedheheka sisi, na tuangalie namna gani ya kuhifadhi na kulinda fedheha yao isije ikapatikana katika maisha yao. Haya ndio majukumu yetu. Ukiliacha jukumu lako, kumbuka unajitengenezea wakati mgumu katika maisha yako duniani na akhera. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala aendelee kutukumbusha, aendelee kutuzindua na atuonyeshe haki tuweze kuifata, lakini pia atuonyeshe batil ili tuweze kuiepuka.